Namba alisema mtu atauza na kununua, na pia ndio hii imekuja kwa Kenya. Na kwa shule hakuna mtu ataregister bila Huduma Namba hizo na NEMIS, na mimi sizitaki hizo.
Ni matamshi ya kutamausha yaliyosemwa na kijana huyu wa miaka 10 anayesimulia kuwa walienda kupata mafunzo ya kidini na ndugu zake wawili katika kaunti ya Malindi walipofunzwa kuwa masomo hayajapendekezwa kwenye Biblia na kuwa watu hawafai kufanya kazi. Inasemekana kuwa watatu hao ambao ni wanafunzi katika shule ya msingi ya Central eneo la Mumias walifunga safari kwa kusaidiwa na nduguye ambaye alitarajiwa kuwapeleka kwenye kasisi kwa jina Mackenzie, aliyeahidi kuwapa mafunzo ya siku za mwisho na kuwatayarisha kwa kurudi kwa Yesu ambaye kulingana naye ni mwaka wa 2024.
Nikamwambia na nashukuru mmetuombea na hapa maombi yenye yetu ilikuwa hapa ilikuwa inamfanya nyinyi kuomba hapa. Akaniambia hapana, ilibidi mpaka tutoke kwenye twende kwa pastor atusaidie maombi, na tumebarikiwa na tumerudi hapa, na tutaki mambo ya kesi, na tutaki mambo ya mapolisi, na tutaki mambo ya Huduma Namba.
Tulikuwa tumeenda jangwani.
Ehe, huko kulikuwa na nini huko?
Yesu alikuwa ametuandalia. Baba na mama walikuwa wamekataa kufuata Biblia, sasa tukaamua kutoroka.
Kulingana na mama yao Esther Mutimba, watatu hao walitoweka tarehe 5 mwezi uliopita na kujitokeza hapo jana, na ingawa walikuwa katika hali shwari, alishangazwa na hadithi alizosikia kutoka kwa wanawe waliosema kuwa walikaa katika jangwa lililojaa vyakula na vinywaji tele.
Walikuwa wanne lakini wamerudi watatu. Tunaambiwa kwamba yule wa university aliwapandisha gari akawaambia fikeni nyumbani, na yeye akapotea.
Aidha, Mutimba anaiomba idara ya polisi kumsaidia kumsaka kifungua mimba wake ambaye inasemekana kuwa aliwasindikiza nduguze katika kituo cha basi huko Malindi na kisha kutoweka.
Kwa watumishi wa Mungu, mapasta wote hapa Kenya, wakae chini wajadiliane, waanze kujichunguza, waone ni nani anaomba mambo ya Mungu ya kupeleka watu mbinguni, ni nani anaomba mambo yenye ya kupoteza wengine wasipate kwenda mbinguni, kwa sababu kama Pastor Mackenzie anaweza simama asema ati Huduma Namba ya shetani ya serikali leta tushike ni ya shetani, anasema kusoma sio mpango wa Mungu ni ya shetani, anasema tusifanye kazi ni ya shetani. Mahubiri kama hiyo tangu mimi nisaliwe nilikuwa na wazazi wangu sijaona akiniambia kitu kama hiyo.
Akithibitisha kisa hicho, afisa mkuu wa polisi Mumias Peter Katani alisema kuwa watoto hao wameandikisha taarifa kwenye kituo cha polisi itakayosaidia kwa uchunguzi na kuwashauri watoto hao kupata ushauri na saha kufuatia kisa hicho.
These children require a bit of counseling because the state in which they are suggests that they have been radicalized. So we are treating them as children in need of care and protection.
Georgina Magondu, K24 Weekend.